Nataka nishukuru kwa hiyo pesa ambayo iliwekwa Ministry of Education. Hiyo ni pesa chungu mzima ambayo itaweza kutusaidia hasa sehemu hizi ambazo ilikuwa ni ya banditry, ilikuwa ni sehemu mkali, tumepitia machungu. Tunaomba kwamba hizo pesa hizo situmike sana kuangalia mashule ambayo siko chini compare na mahali pengine kama sehemu hii, ili watoto wa sehemu hii wapate nafasi kama watoto wa Kenya mzima. So naomba kwamba ile rais alikuwa ametaja hasa kwa Kimalel ikuje ijengwe hii mashule, ikiwa ni Rugus, ikiwa ni Ng'eleja, Laramoru, ikiwa ni Ramacha, ikiwa ni Embosos, ikiwa ni Kapindasum, ikiwa ni Chevinyiny, ikiwa ni Sosionde, ikiwa ni Kashela, ikiwa ni Lomoiwe, Kapkechir, Karne na sehemu zingine zote ambaye sisi tuko nyuma katika hali ya masomo kwa ajili ya mambo ya usalama.
Mimi nataka kuwasihi na kuwaomba wakaaji wa sehemu hii, haswa wale wanakaa karibu na hiyo ziwa, kwamba maji haya yanaendelea kuwa mengi na tumeambiwa, imetabiriwa kwamba kutakuwa na mvua kubwa, na ningeomba wakati huu wakaaji wale wasimamizi, the provincial administration and elected leaders, we need to urge our people to move to safer grounds. Mimi naomba serikali katika ile hazina ya bilioni 40 tuitumie kiasi ya hiyo pesa tuokoe mashule ya Baringo South na Baringo North na Baringo na Tiaty ambao wamepata shida ya maji na mafuriko. There is a fund that was set aside of 40 billion shillings. We need to work together as leaders to secure support of the 40 billion shillings ndio tuweze kuokoa mashule yetu na watoto wetu.
Kwa budget yetu wamepitisha bilioni 40. Zaidi ya bilioni 40 wameweka department ya education. So nataka niombe kwa hiyo pesa ambayo wametenga kuweka 40 billion kwa department ya education, Ministry of Education, waweze kuconsider ile mashule ambaye imesombwa na maji hapa Baringo South na Baringo North. Tuko na shule kama Salabani huko Kiserian, tuko na Kambi Samaki, tuko na Loruk. Tunaomba serikali kwa heshima waanzie hiyo mashule, waweze kuhamisha hiyo mashule, waweke sehemu ambayo haiwezi fikiwa na maji, ili wasome na wapate masomo kama wale wanafunzi wengine na watoto wengine kwa taifa letu la Kenya. So waziri wa education, kwa hiyo budget ambayo ilipitishwa 40 billion, mimi naomba tukiwa na hao viongozi mtuwekee pesa hii mashule ambayo imesombwa na maji, ili watoto wetu waendelee na wasome kama wale watoto wengine kwa jamhuri yetu ya Kenya.